Naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo mdogo wangu amepigwa risasi. Jana walikuwa wanakuja nyumbani, kule nyumbani kwangu, maana ndo wanakujaga wanakula afu wanarudi kwa babu. Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV kidogo, nikasikia milio ya risasi zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia kama kelele, nikasikilizia kidogo, nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita amempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huko, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba anamkaba. Na kama kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka anakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia, maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata. Bakari hapo tunamwangalia anasema tu, mimi nimesikia kama baruti. Yeye alikuwa anajiona yupo sawa kabisa, maana alisema tu tukamtafute Lau. Tukamwambia wewe nenda kwanza nenda hospitali. Kwa sababu umepigwa risasi Lau, ndo akaondoka naye ampeleka hospitali. Tukawa tunaendelea kuwasiliana nao.
Ilikuwa ni saa ngapi sasa?
Ilikuwa ni saa 4. Yaani mpaka hiyo muda wanaondoka naye ni saa 5 tuseme mpaka ameshafika huo muda. Lakini tukio mzima ni saa 4.
Mlivyotoka nje mliona nini na Dogo Janja alikuwa wapi na alikuwa ameshika nini?
Alikuwa ameshaondoka. Huyu alikuwa huko nyuma mamangu mdogo, maana namjua, alimwambia Dogo Janja, mbona umempiga mdogo wangu risasi? Hadi anasema kwamba babu anasema Dogo Janja akamwambia wewe si Aisha wewe. Alafu wakaondoka. Baada hapo ndo wakamchukua wakampeleka hospitali. Baada ya hospitali walikuwa wameenda huko. Wanasema walipofika pale wakaandikisha, wakapewa P3 pamoja na nani, wakaenda hospitali. Sijajua ni hospitali, hata sijauliza mpaka sasa kwamba ametibiwa hospitali gani. Baada ya kufika hospitali wakasema kwamba waliambiwa na maskari akishatibiwa wapigie simu ili wachukue gari waje kumtafuta Dogo Janja. Lakini wanasema walipomaliza kutibiwa, walipompigia simu maskari akamwambia njooni kwanza kituoni. Walipofika pale kituoni wakaambiwa subirini hapo tutatafuta gari. Akasema wakatoka maskari yule ambaye mmoja anasema anataka kutafuta gari. Walivyotoka wamerudi, akasema wanataka, wakaambiwa hivyo mtakuwa mshikiliwe maana hii kesi huyu ndio kibaka alitaka kumkamata nani, wamkabe Dogo Janja, kwamba wakatakiwa waweke wote ndani. Yeye mume wangu akasema kwa sababu anaenda kazini na kujielezea ndo wakamwacha yeye arudi, lakini wale wengine wakaachwa pale.
Kwa hiyo baada ya hapo mdogo wako yuko wapi sasa?
Yuko polisi mpaka sasa hivi.
Yaani yeye ndio ameshikiliwa.
Yeye ndo ameshikiliwa pamoja na huyo mamangu mdogo. Hata hatujawaona, tumeenda pale hata hatujawaona.
Mkifika
Hali zao zikoje?
Hatujawaona.
Aha, lakini kwa kuambiwa labda wanasikia.
Hatujaambiwa chochote, maana hata maskari hamna, hatupi ushirikiano wowote. Tumefika pale chakula tumeweka pale, akasema bakini mmoja mnakuja wote wa nini? Akabaki mmoja ambaye anaambiwa aonje chakula. Kwamba atakayeonja. Akaenda. Basi tukaisungia tukafukuzwa nje.
mamako mdogo kwa nini alishikiliwa?
Sijajua sasa kwa nini ameshikiliwa. Maana wameambiwa eti kwamba kwa sababu kesi ilivyogeuka kwamba wadogo zangu ndo walitaka kumkaba Dogo Janja. Kwa hiyo wameshikiliwa sasa, sijui kwa sababu gani wamewashika. Hamna maelezo tuliopewa.
Kwa hiyo manake wamebadilisha kesi sasa.
Kesi yeye imegeuka. Sio kwamba tena wadogo zangu ndo wana haki, haki imegeuka. Kwa hiyo ndo wana makosa. Mimi nimeona shimo hapa moja, lakini nilisikia risasi tatu zimelia.
Unaiomba nini serikali juu?
Itende haki, haki iangaliwe upande wa haki. Wasiangalie sababu tu ni viongozi au kwa sababu ni superstar. Itendwe haki pia na kwa wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wala si mwizi. Wala hajaikuwa mwizi. Hajaikuwa mwizi. Kwa jana nilijua wamenulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi na wadogo zangu bado watu tujilee sisi wenyewe.
Tena walikuwa wanakuja kwako nyumbani kufanya nini?
Kula maana wakuja wanasema waje kunapika kula wanakula na kuja kulala kwa babu yao.
Kwa hiyo walikuwa wanatoka kwa babu wanakuja kwako.
Wanakuja kwangu na ni hapo njiani. Na kama wamemkaba au wamemzuru basi ingeonekana sehemu alipomzuru. Na kama kweli kakamata vibaka kwa nini akimbie yeye, si angebaki? Na hapa ni mtaani kwa watu, afu huyo tunayemuuliza huyo ambaye ndio alikuja hapo kwake, alikuwa naye atujibu vibaya. Maana tulipomgongea geti anatoka mnataka nini? Huyo dada. Tunamwambia anasema kwani mimi nahusikania huyu nimewatuma. Akasema mimi ni kiongozi. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni kiongozi tunaanza kutumia kiongozi chako uongozi wako kokote yani.
Mimi niko hapo ndani kwangu nazunguka naingiza vitu, nataka kunini, nataka kufunga mlango nilale. Mara nikasikia mlio wa risasi moja baba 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 kwenye Juu ya bati langu. Nikasema mbona hii ni risasi? Nikapuuza. Nilivyopuuza mara kidogo nasikia, mbona mnataka kuniua? Mbona mnataka kuniua? Wanamkimbiza. Mimi sijajua wanamkimbiza nani. Si ndio nikasema mimi nikafikiri labda ni mtoto wangu anatoka kazini. Si nikatoka haraka haraka nikatoka haraka haraka nikafungua geti. Nilipofungua geti, mbona mnataka kuniua? Mbona mna mapanga? Mna mapanga, mnataka kunifanya nini? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya. Akakimbia. Alivyokimbia paka hapa ndo akaja wakampiga risasi ya mguu. Wakampiga risasi ya mguu na mimi nakimbilia, namwambia ni nini Boka? Ananiambia si huyu Dogo Janja. Ile nakimbilia hapo kuenda kumwangalia Dogo Janja, nimwangalie hivi. Wakapakia na alikuwa na vijana kama wanne, wakapakia kwenye gari, wakapeleka gari paka pale, wakageuza wakaondoka. Ndo babu yake akaja, dada yake wakamwambia twende tukachukue PO3 twende hospitali. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Tukiwa kweli tunafanyiana hivi binadamu kweli tutasonga mbele? Na ni mtoto mdogo bado anasoma. Yuko form 4. Na mamake mdogo alioenda naye polisi wote wamemweka ndani. Wamekataa mzamana kwa sababu gani? Walienda kuchukua PO3 waende hospitali. Walipofika kule na dada yake wote wakawekwa ndani. Hiyo ni haki? Tukiwa binadamu tunafanya namna hii kweli tutasonga mbele? Tukiwa tuna huruma kweli kwa sisi tuonene huruma kweli hapa duniani tuna wanaua wananchi.
Jina naitwa Lawrence Richard, mimi ni mdogo wake na Bakari Alifa. Jana usiku alipigwa risasi na Dogo Janja. Tulikuwa tunatokea nyumbani tunaenda kwa dada yangu, tunaenda kuchukua mboga, tunakunja tu kona ya hapa hivi, tukakutana nao hapa hivi, ndo tukaanza kushambuliwa, ndo tukaanza kukimbia.
Yaani kwa nini wawashambulie? Ni wafanyaje?
Sisi hatujui sababu, kwa maana mimi nilikuwa napita upande wa huku hivi, kangu alikuwa anapita upande wa huku hivi. Kangu akaamua asipite huku, akapita huku, mimi nikapita upande wa huku. Huu upande wa huku hivi ndo Dogo Janja alikuwa amesimama upande wa hapo hivi, ndo akatoa risasi akatupiga,
Akatoa risasi, akatoa bastola.
akatoa bastola akampiga kangu mguuni.
Na wao walikuwa kina Dogo Janja walikuwa wanafanyaje hilo eneo?
Walikuwa hapo kwenye hilo geti, hatujajua walikuwa wanafanyaje, lakini walikuwa wamesimama hapo hivi. Sisi tulivyotokea tu hivi, Dogo Janja akashuka kwa hapo, ndo akatoa risasi akampiga kangu mguuni.
Kwa baada ya hilo tukio mmefahamu walikuwa wanafanyaje hapo?
Hapana, sisi tulikuwa tujui wanafanya.
Walikuwa wanafanyaje?
Ndio.
Na baada ya kumpiga ile risasi ya mguu,
Tukakimbia, kakangu akaenda nyumbani, mimi nikakimbia huku hivi chini kwenda kutafuta msaada, ndo nikaenda hapo hivi, huyo mkaka ndo akaniambia nikae mpaka asubuhi ndo tutakuja nyumbani kuongea vizuri na wazazi. Kakangu ndo akachukuliwa akapelekwa hospitali. Alivyotoka hospitali wakapitiliza kwa polisi.
kwa wao ndo walimchukua akampeleka hospitali.
Hapana, alienda na mamdogo wangu.
Yaani baada ya lile tukio la yeye kupigwa risasi, alichukuliwa na nani na alienda?
Alichukuliwa na jirani mwanajeshi hapo.
Alichukuliwa na mwanajeshi pale na Hamisi, Omari Hamisi aliotoa gari lake na kwenda hospitali, ndo akaenda na mamdogo wangu huko hivyo
Huyo Dogo Janja baada ya hapo alirudi labda kuongea na nyinyi kama familia?
nasikia alirudi mara ya pili, kakangu muda anatoka kunitafuta mimi hapa hivi na majirani na mwanajeshi pale hivi, akakutana na au marafiki zake na Dogo Janja wakamtishia tutakuua, na kakangu akabidi na yeye akimbie.
Ali Abdul Dugara, mjumbe wa serikali za mtaa. Kuna tukio limetokea mtaani kwangu karibu kabisa na nyumbani, kama baada ya nyumba mbili. Kuna kijana ambaye namjua kwa jina moja anaitwa Boka, anasoma shule ya sekondari Sombetini. Ni kijana ambaye sijawahi kusikia tatizo lake lolote. Anapokaa anakaa na babu yake. Hapo napokaa mimi kuna shemeji yake amepanga, waga wana share maisha. Mara nyingi nawakuta wanakula pamoja pale. Sasa sijazani kama katika kupita huko alikuwa anatoka kula au la. Katika maneno inavyoonekana wanaongea pale nyumbani kwamba alikwenda kwa ajili ya chakula. Kwa kweli kwa yule kijana anavyomjua, kwa kweli sijawahi sijui, labda huko nje kama mjumbe.
Sijawahi kupata taarifa zake za wizi. Alafu huyu kijana ni wa hapa hapa. Alafu alipofanya hilo tukio ni hapa hapa ambapo kuna sehemu ina duka pale mbele. Kuna mwanajeshi mmoja nahisi ni kanali, kama sio luteni kanali ni kanali. Wale vijana yule kanali anawajua wale vijana vizuri sana. Sidhani kama wale vijana wanaweza kaja wakafanya tukio mbele yake kwa sababu na yeye alikuwepo katika story ninazosikia. Sidhani kama wanaweza kaja wakafanya ile tukio na wanajulikana kwamba wakaja kumuibia mtu kama hata wenyewe kama ni wezi, kwa mtazamo wangu mimi. Baada ya hapo nikasikia wamepelekwa hospitali. Baada ya hospitali wakaenda wakachukua walienda kuchukua P3, wakaruhusiwa kwenda hospitali. Baada ya kutoka hospitali wakarudi polisi kwenda kufuatilia RB kwa ajili ya yule kijana kukamatwa. Kwa sababu nilikuwa nawasiliana na mtu aliyowapeleka. Na yule mtu aliyowapeleka alichukua gari ya yule mwanajeshi ambaye jirani na hilo tukio lilipofanyika. Akaniambia kwamba wameambiwa wasubiri gari kwa ajili ya kwenda kufanya operation ya kumkamata huyo kijana ambaye anaitwa Abduli kwa jina Dogo Janja, kwa jina maarufu Dogo Janja. Walipoambiwa wasubiri gari ya kwenda kumkamata, lakini wamekaa pale baada ya lisali moja wakaambiwa wako chini ya ulinzi. Lakini yule aliyowapeleka akaruhusiwa kuondoka kwa sababu alikuwa anaingia kazini asubuhi, ambaye ni shemeji yake. Na kule huyo kijana alikokuwa amekwenda alikuwa ni amekwenda kwa huyo shemeji yake. Alivyorudi yule kijana akaniambia wamekamatwa, kwa hiyo mpaka leo asubuhi kesi iko chini ya OCD. Mimi nimemsindikiza mzee pale, mzee mwenye familia yao vijana. Nimemsindikiza asubuhi, tukakutana na afande mmoja akatuambia kwamba OCD anapatikana kuanzia saa 5 mchana. Mimi nikasema ngoja nimtafute mwenyekiti ili tushirikiane naye hii swala, wale wawapelekee chai. Kwa mpaka saa hizo walikuwa wamepeleka chai na naambiwa kwamba baada ya walipopeleka chai wakaambiwa wasubiri kidogo hapo nje, lakini wameambiwa wasubiri lisali moja, baada ya kwenda tena wameambiwa wasubiri tena.
Twa Kembo vunja vunjika shinda angamiza. Ili tukio mimi nimepigiwa, nimekuja kumegongewa asubuhi mlango, nikaambiwa kwamba kuna dogo amepigwa bastola na dogo Janja, na yule mtu sintamtaja jina. Mimi ile kitu imeniuma mpaka mimi ndo nimewatafuta nyewe waandishi wa habari, ndio nilikuwa nawapigia simu, maana ili tukio kwanza watu walisha cancel, lakini mimi nikavalia njuga mpaka kasema mfike eneo hili kwamba ili tukio kama je, angekuwa diwani angeshapitishwa ingekuwaje? Kama haja tu diwani anataja kupiga watu bastola. Kwanza isitoshe yule mji huu hapajui vizuri. Mimi anakaa da, amekuja tu juzi. Sasa watoto hapa mtaani, watu hapa palafu hawafahamu, anakuja anawapiga bastola. Na akishakuwa mwenye udiwani, si atakuja kuwamaliza wananchi? Hii kitu serikali iangalie. Na akishindwa, yani hapa mkimpa udiwani huyu kweli atakuja kuangamiza watu. Kiukweli tunaomba serikali ivalie njuga hii kitu. Maana mtoto mdogo kama yule, hasa kutana na mimi si ndo ananimaliza kabisa kama amempiga mguu. Kwa hiyo naomba serikali iangalie hii kitu. Wamemteua yule afai kuwa kiongozi, maana akiwa kiongozi atakuja kuwateketeza wananchi. Kwanza mazingira huku hajui kabisa. Maana tokea alivyoondokaga alichuloga pale nani hapo Tripway na nani pale hivi, ndio akapelekwa kwenda kwa msanii. Hajui maisha ya huku kabisa. Kwa hiyo mwambie awe makini. Wananchi tuna hasira. Kwa tukimshika tunamkamata kamata tu, tunamfinyanga kama ugali. Kwa hiyo awe makini.
Naitwa Sam, jina maarufu Fazayu. Nilikuwa na dogo jana usiku, tumetoka Kisongo uwanjani. Dogo akasema anarudi nyumbani akamnunulie mzee drum, maana tulipokea mshahara jana. Akasema anaenda kumnunulia mzee drum na kupeleka nyumbani. Mwisho wa siku simu yangu ilizima chaji, tukaachana. Nikamwambia nenda nyumbani, alafu utaniambia kama umeshamaliza kila kitu. Mwisho wa siku napigiwa tu simu, naambiwa dogo amezuriwa huku hivi, maana sisi tuna mimi ni dogo sister yake ameolewa, ni rafiki yangu kaoa kwa ule dogo, yani kwa kina dogo.
Kwa ni kama mtu na shemeji yake.
Yani mimi dada yake namuita Shem, ananiita mimi Shem. Kwa hiyo mimi na mshikaji wangu tuseme kama vile tumeoa nyumba moja yani. Maana sisi marafiki. Kwa lazima ni mara kibao tu, kwa vile mshikaji wetu ameoa, tunaenda pale tunakula, tunarudi nyumbani. Maana nyumbani hapa hivi. Tunatoka kule yani late time yani, unajua ni muda umeenda saa 4, saa 5, tunaenda tunakula, tunarudi, maana brother ameoa. Tunaenda tunakula, tunarudi. Mwisho wa siku Dogo Janja kuja kwenye hii nyumba hapa hivi. Kuna msista amepangisha hapa, ni mwana CCM. Na dogo wenyewe ni mwana CCM, yani ana kadi ya mpiga kura, ana kadi ya chama na ni mwana CCM. Kwa hiyo yani ni sawa sawa na uwa mpiga kura yani. Maana dogo ni wa CCM.